Muda wote wetungi daily. Ah, muda wote unaelewa daily. Ah, muda wote mitungi daily.
Umesimama.
Sasa Masele, wewe inabidi uende, mimi nibakie hapa.
Ah! Wewe nini kwa mwenye nyumba? Hey. Ndio kwa temi balaa. Kama vipi wewe mimi fanya mpango yote ambayo unaweza kuweka sawa. Sasa mimi nitaendaje pa wakati unajua mimi na kesi pale na msawa.
Basi sawa. Acha mimi niende, mimi nakuacha hapa, lakini nakuacha na mzigo wangu.
Ah, mimi sawa. Mimi mlinzi nitakuwa mmoja wapo kulinda mali yako. Sema kitu kimoja tu. Ukienda pale niulizie Scola, je, kaonekana? Kwa sababu Scola namtafuta mke wangu, je, simuona.
Hamna shida. Lakini chonde chonde. Chonde chonde nikikuta upo Masele tutagomba.
Nakuheshimu damu yangu bwana wewe. Kama umekubali kupambana na mimi, napambana na wewe.
Sawa, hamna shida. Basi ngoja niende basi.
Fanya hivyo. Sasa nasikia usilembe. Sawa. Wewe msubirie. Msikilizie hapo.
Acha pombe kidogo, basi punguza pombe. Ah, yani muda wote uko bwi chakali chakali, yani unalewa,
Eh? We vipi wewe? Unapenda kunifuatilia sana wewe. Yaani kila nitakapokuwepo nataka nawe uwepo. Haya, umejuaje kama mimi nipo huku?
Nikufuatilia una nini? Wewe unawashwa nini?
Wewe ni kichaa eh?
Usiniharibie siku bwana wewe. Mama mwenyekiti,
Yeye ndio unapenda kuharibu kazi za watu, mambo ya watu eh. Haya, mama mwenyekiti wa nini?
wewe anakuhusu nini? Mbona unapenda? Wewe ndio unapenda sasa kufuatilia maisha ya watu. Mama mwenyekiti,
Mwanaidi huyo
niambie udugu.
za siku.
Nzuri.
Haya, karibu.
Haya.
Karibu mdogo.
Kabla sijaiharibu siku, nimeleta kila changu cha mchezo.
Umeipanyia wapi ndugu yangu? Mbona leo mapema hivyo?
Ah, sina mbambamba.
Eh? Kabisa.
Mishemishe nyingi mjini hapa.
Haya, karibu mdogo wangu.
Sawa.
Haya.
Eh, yaani wewe unajuana na watu kama hawa.
Akacheza naye upatu shoga yangu mchezo baada ya siku 5 kutoka mtu tukaleta kifupi chake.
Bahati yake.
Mke wa Masele ushauri. No.
yani unalewa wewe tu nyumbani njaa kali, ili muda wote tilalila chakali chakali, yani unakunywa wewe bwi nyumbani njaa kali. Ah, kila kona una madeni unakimbia, hadi mama mtoto unamwibia, wote unatafuta unakimbia, ya watu unakopa unakimbia kulipa madeni, we muda wote chakali, da wote tilalila, da wote chakali, da wote tilalila.
Beast Mixing.
Allah. Shi.
Oya Masele. Vipi tena?
Ah, unanishtua.
Wewe umenipa kazi afu tena unataka kunikimbia vipi sasa?
Sasa wewe unanikurupua tu ghafla ghafla, unabidi unishike kwa ustaarabu. Vipi huku majibu?
Yaani Masele. Yaani nyinyi wewe na mkeo, sio mmemkosea nini mama mwenye nyumba?
Oh.
Yaani hataki hata kuwasikia, hataki hata kuwaona. Mimi nimekwambia lakini yule mama mwenye nyumba ana shida Masele.
Bwana unaongea mengi bwana wewe.
Hata ukimpa kidogo kidogo anakubali.
Mimi kategemea unaenda kuyamaliza matatizo. Hata kunisikia vipi tatizo yake si hela.
Ndicho hicho ambacho hataki kukusikia wewe kwa sababu ya hela.
Oh, unanishtua tu. Kwa hiyo inakuja unanikurupua tu vipi huko?
Sikia, yani mama mwenye nyumba, sijui nimemkosea nini. Yaani hataki kuwasikia wewe na mkeo yani.
Oh, mama yangu.
Yaani imefika tu pale kulitaja jina la kwako wewe na mkeo imekuwa tabu.
Kwa hiyo vipi?
Sikia. Hapa mna cha kufanya. Twende huko mbele safari tuende kule.
Sasa mbona nielekeze kwanza basi nijue. Ndugu. Kuna tatizo limemkuta huyu. Oya. Nielekeze basi tunafanya wewe unaondoka tu nyumbani. Nani amesikia?
Brandy.
Hebu kukwana huko vipi? Maana unakuja kama unakimbiza moto.
Huyu Scola yuko wapi?
Hivi ulivyoondoka na ulivyorudi. Uko sawa kweli? Imekuwaje?
Maswala ya msiba mke wangu, maswala ya msiba, nguo zangu zilichafuka. Kwa wana wamekuja wameninunulia zile nguo.
Omsi
Tuache nayo. Scola yuko wapi?
huyo huyo.
Ehe. Scola. Na maongezi na wewe.
Muda wote wetungi tele. Ah. Muda wote unaelewa tele. Ah. Muda wote mitungi tele. Yani muda wote unaelewa tele. Ah. Basi acha pombe au punguza pombe, basi acha pombe kidogo, basi punguza pombe. Ah. Yani muda wote uko bwi chakali chakali, yani unalewa wewe tu nyumbani njaa kali, ili muda wote tilalila chakali chakali, yani unakunywa wewe bwi nyumbani njaa kali. Ah, kila kona na madeni unakimbia,
Ah! Mambo moto moto.
Kwa hiyo Masele, wewe una shilingi ngapi hapo ulipo?
Ah, mambo gani bwana? Tunaanza kuulizana mambo ya mfukoni bwana. Mimi hapa na 25,000 kama kitoto kidume mwenyewe. Hapa na 25,000 ambayo mwenyewe naitolea macho, sielewi yani mambo yataenda vipi. Na 25 mfukoni katika matumizi yangu mwenyewe kwa.
Sawa. Mimi najua hiyo pesa nikikuachia nayo utarudi kule tulikotoka. Yaani nikikuachia nayo utarudi kule tulikotoka. Sasa sikia. Hiyo pesa lete mimi nikae nayo.
Ah, tuheshimiane bwana. Kwenye hela ya mtu haitakiwi kushikiwa bwana. Kutafuta nitafute mwenyewe na wewe unishikie vipi? Mimi mwenyewe najitambua, najielewa. Hela mimi nitakaa nayo mwenyewe, nitajua jinsi gani mimi ya kuweka mipango mingine. Yaani wewe umenishikia tena langu.
Ninavyokuambia hivyo na maana yangu.
Maana hivi bwana.
Lete nikushikie tujazie kwa mwenye nyumba ili tumpatie.
Ah,
Yule mama hana shida bro. Hata kumpatia kidogo kidogo hana shida.
kujazia sikatai, lakini hela nakaa nayo mwenyewe. Wewe utanishikiaje hela bwana wewe? Hela nashikiwa. Nimewezaje kutafuta nishindwe kuilinda?
Kwa hiyo umeridhika na maisha yako, si ndio?
Sio nimelizika. Kama hiyo swala la kujazia sikatai, lakini sio hela nikupe wewe. Kama vipi, sikiliza. 25,000 mimi sinayo, wewe niongezee mimi hapa, mimi nitakaa na mwenyewe nitailipa.
Nikuongezee, nikujazie kivipi? Mimi nataka hiyo hela yako unipatie ili mimi nikae nayo tumjazie tumpatie mama mwenye nyumba nikuongezee.
Au yani hela ukae nayo ya kwangu, kujazie nijazie mwenyewe na uishike wewe. Sio kweli bwana, nitaishika mwenyewe bwana. Mimi mwenyewe naweza kuishikilia hela yangu na nikajua jinsi gani ya kujazia jazia. Cha msingi fanya kitu kimoja, kama una utu wewe niongezee, mimi mwenyewe hapa nitazidi kuilinda.
Kwa sababu mama mwenye nyumba hana shida bro, hata ukimpatia kidogo kidogo anakubali. Ndio maana nataka 25,000 unipe mimi nikae nayo.
Sawa. Nikae nayo mimi afu tujue kama umesema utanijazia basi tujazie.
Sio nikujazie mimi. Ah, nakaa nayo hela yako unakuwa unaleta kidogo kujazie mimi, kwani mimi ndo nimekupangisha?
Basi sawa, nitajijazia mwenyewe.
watu unatafuta unakimbia, ya watu unakopa unakimbia.
Scola. Wewe hapa kwangu umekuja kufuata nini?
Ah, mwenyekiti ukiongea hivyo utakuwa unanikosea sana.
Sikiliza, ulikuja hapa na madai kwamba Unataka hela ya kodi. Nimekupa shilingi 50,000 uende kulipa kodi. Lakini nashangaa hapa kwangu tena unarudi kufanya nini?
Yaani hilo ndio la kuongea.
Funguka.
Kwa sababu mimi sio mtoto mdogo, nimetoka huko nikaja kwako. Hapana. Kuna tatizo ndio maana unaona tena mimi hapa.
Haya, funguka.
Tatizo hela. Yaani ile hela ulionipa mimi nimepoteza. Na sielewi nimepoteza katika mazingira gani. Sielewi, najisearch tu najikuta sina hela.
Kwa unataka kodi nyingine, si ndio?
Ah, mimi hata usiponipa kodi nyingine ukaendelea kuniacha pale kwako.
Sasa fanya kitu kimoja. Sawa. Mimi nitakupa tena shilingi 30,000. Si ndio? Nitakupa 30,000 uende kulipa kodi. Lakini mama, nakuomba niko chini ya miguu yako. Hapa kwangu sitaki nikuone. Kwa sababu nyinyi ni wanawake bwana, mna mtindo wa kujisahau. Unaweza kujikuta huna maneno ya kuongea ukaanza kutoa tena siri zetu zote kwa mke wangu. Nakupa 30,000, nenda kamuage mke wangu kwamba umepata nyumba, usepe. Sitaki tena nikuone mazingira haya tena.
Mwenyekiti bwana. Yaani mwenyewe unaongea unajitutumua 30,000. 30,000 sasa ni hela. Mimi nadaiwa kule bonge la deni unaniambia shilingi 30,000.
Kumbuka 80,000 sio 30, nikupe 50 kwanza na 30,000 nataka nikuongezee sasa hivi. Huo ni uzembe uliofanya.
Ah, sasa bwana hela gani wewe msiki yangu? Ah, ina maana wewe ni uliweka akiba yani. Na ndio maana hata ile 50,000 haikukaa imepotea. Kwa sababu 30,000 uliiacha mfukoni.
30 na kutosha. Nenda kamwage kwanza mke wangu nakupa 30 sepa. Sitaki nikuone tena hapa. Nadhani tumekubaliana.
Haya bwana, mimi nitafuta.
Hiyo imeisha.
Ah, haina shida, nipe 30,000.
Kamwage kwanza mke wangu then nitakukabidhi hiyo pesa.
Haya basi.
Muda wote chaka, dawote tilalila, dawote chakali, dawote tilalila.
Beast Mixing.
Oh, she,
Mpenzi wangu.
Alo,
Niambie.
nimefika sasa, mbona sikuoni?
Sasa sikiliza. Mimi niko njiani nakuja. Sawa?
Ehe.
Niko njiani nakuja. Dakika 0 tu hapa.
Aya, sawa.
Sawa eh?
Eh.
Okay.
Cut, nikukuta chumba namba fulani.
Okay.
Nilitoka mara moja. Stand by after shot. Nakuja tajiri. Poa. Nimefika sikuoni. Anzia hapo after shot, stand by action.
Nimefika sikuoni.
Mpenzi wangu nilikuwa nimetoka tu mara moja. Kwa hiyo hebu nisubiri kama dakika 1 au 2 nitakuwa hapo nimefika.
Sawa.
Nikukute chumba namba 12.
Aya, sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Chumba namba 12.
Nimekuelewa.
Haya baby, nakuja eh?
Aya.
Okay.
oh, oh. Brandy, ah,
Good music.
muda wote wetungi daily, ah, muda wote unaelewa daily,
Shemu.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema swali.
Ah, afadhali hata nilivyokuona ujue. Maana mguu unavyouona huu ulikuwa unaja kutafuta kwa.
Ah, shemeji kama unavyojua mambo kuhangaika. Yaani hapo tunahangaika, tunajitafutiza. Wewe mwenyewe kama unavyoelewa msala wetu pale. Unakaaje kwa kutulia?
Sawa shemeji, lakini unajua kama mmeo nimemfungia ndani.
Eh?
Yaani mmeo Masele nimemfungia kule kwangu.
Masele.
Masele huyu huyu
Pale nyumbani umemfungia. Masele umemfungia nyumbani.
nimemfungia nyumbani huko kule kwa sababu naona anasumbua sumbua sana, nikaona bwana niondoke nimfungie ili nikutafute wewe hapa. Bahati nzuri tumekutana hapa.
Una hakika umemfungia salama kabisa hawezi kutoka.
Na uhakika kabisa hawezi kutoka kwa sababu nimemfungia.
Shemeji, bila kuchelewa tuondoke. Twende.
tungi daily, yani muda wote unalewa daily. Ah, basi acha pombe au punguza pombe, basi acha pombe kidogo, Punguza pombe. Ah. Yani muda wote uko bwi chakali chakali, yani unalewa wewe tu nyumbani njaa kali, ili muda wote tilalila chakali chakali, yani unakunywa wewe bwi nyumbani njaa kali. Ah. Kila kona una madeni unakimbia, hadi mama mtoto unamwibia, wote unatafuta unakimbia, ya watu unakopa unakimbia kulipa madeni, we muda wote chakali, da wote tilalila, da wote chakali, da wote tilalila.